Kitu ambacho kimetrend sana pale Kenya weekend ni kuhusiana na yule jamaa Mrusi ambaye inasemekana kuwa alikuwa akiwarekodi wakina mama na miwani yake.
Mm. Mm. Na miwani yake.
Moja ya jambo ambalo limetrend sana
Mm.
weekend yote hiyo pale Kenya, na limekuwa likizungumzwa sana juu ya huyu bwana huyu jamaa ambaye amekuwa akiwafanyia hivyo hao baadhi ya Wakenya, baadhi ya watu.
Mm. Mm. Ya watu.
Sasa kumbe sio huko tu bwana, pale nchini Ghana.
Mm.
Nimekutoa sasa Kenya.
Mm.
Kenya si trend bado inaendelea na nini, si ndio bwana?
Mm. Mm.
Sasa pale nchini Ghana bana, imeomba kurejeshwa nchini kwa mwanaume mmoja raia wa Urusi ambaye yeye anayeshutumiwa bwana kurekodi wanawake bila idhaa yao kinyume cha sheria ya nchi hiyo pale Ghana, huku zikiachiwa kwenye mitandao ya kijamii ya nchi hiyo bila idhini yao.
Mm. Mm.
Sawa bwana, vyombo vya habari vya Ghana pale vimeripoti hilo, lakini pia mamlaka mbalimbali zimesema zinashutumu Urusi na kuona namna ya kumrudisha kwao Mrusi huyo kwa haraka iwezekanavyo ili kuepukana na sheria ambazo bwana huyo amekuwa akizivunja. Bwana.
Mm. Mrusi wa Kenya.
Sasa akizungumza waziri wa teknolojia wa Ghana, sawa bwana, amesema amemwalika, hii amezungumza weekend hapa, amemwalika balozi wa Urusi ili kuzungumza juu ya tukio hilo na kumshitaki huyo Mrusi.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni Ghana.
Mm.
Kenya huko simuona ya trend bwana ali na miwani sio nini, lakini Ghana na wenyewe kuna tukio kama hilo, na sasa wamemwalika balozi ili walimalize swala hilo na huyu Mrusi kurejea kwao, ambaye inasemekana amekuwa akiwarekodi hawa wanawake bila idhini yao.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri ndo huyu atakuwa.
Mm. Unajua kuna msemo mmoja wa Kirusi unasema kwamba samaki wanaogelea, ndege wanapaa, Warusi wanafanya ujasusi. Unajua kila taifa lina namna yake ya kujitambulisha. Kila taifa duniani. Kuna mataifa kazi yao hawa ni mpira tu kwa mfano. Kuna mataifa kwa mfano wao ni utalii tu.
Wao piga mpira. Basi.
Kuna mataifa kwa mfano wao ni watu ambao wa fashion tu kwa mfano. Lakini Urusi ni taifa ambalo kihistoria wameweka nguvu kubwa sana katika ujasusi. Na kihistoria unafahamu tangu mapinduzi ya Bolshevik ya mwaka 1917 mpaka kuanguka Umoja wa Kisovieti mwaka 1991 na mabadiliko makubwa ambayo yaliongozwa na Boris Yeltsin, baadaye Rais Putin, shirika la kipindi kile la Urusi la ujasusi KGB, baadaye FSB, wamekuwa ni maarufu zaidi kwa kufanya ujasusi. Kwa hiyo wanaposema kwamba samaki wanaogelea, ndege wanapaa, Warusi wanafanya ujasusi, wamekuwa na hiyo kalba duniani, wamekuwa maarufu kwa sababu hiyo hapo. Kwa sasa trendi za watu kuvaa miwani kama kuweza kwa rekodi na kuweza kama kuchukua faragha za watu zimekuwa kwa kweli wakishtumiwa sana. Kwa mfano umeona nchini Kenya watu wamekuwa kama sawa wanaogopa kutazama.
Na hapo ukiangalia kwa mujibu wa taarifa kumbe wa Ghana wanasema huyu bwana alishaondoka, lakini kwa sababu inaonekana bado yuko Afrika, wanaomba kwa sababu ameshafanya kule na wanaongea na balozi wamchukulie hatua popote atakapokuwepo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ukiunganisha hii utaona ndio hiyo ambayo unakuja kuizungumza sasa ya wapi, ya Kenya.
Mm. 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 Mm.
Endelea.
Kabisa. Kwa sasa ninachomaanisha ni kwamba ni watu ambao wamekuwa wakiwa na hizo
Vichembechembe hivyo vya masuala ya ujasusi.
hamasa au utambulisho ya ujasusi.
Hapo nimekuelewa.
Msemo huo ni msemo maarufu sana. Samaki wanaogelea, ndege wanapaa, Warusi wanafanya ujasusi.
Warusi. Ndege wanapaa, samaki wanaogelea, ndege wanapaa, Warusi wanafanya ujasusi, ikiwa ina maana kwamba
Samaki wanaogelea, ndege wanapaa, Warusi wanafanya ujasusi. Yaani kwa maana kwamba samaki hawezi kuogelea wala ndege hawezi kufanyaje?
ndio hawezi, ndege si anapaa,
Yaani ndege sana paa hawezi kuogelea. Na samaki sana anaogelea hawezi kupaa.
hawezi kupaa. Okay.
Na kama vile ambavyo Warusi hawezi kuogelea lakini ni maarufu kwa ujasusi.
Wanafanya ujasusi.
Yes. Kwa sasa ya hamasa kwenye utambulisho.
Kwa hiyo ile ni sehemu yao ya hamasa kwenye kufanya ujasusi.
Kwa sasa ni story ambayo hata mimi nimeiona kwa kweli, lakini sasa ukitazama wamekuwa wakiwa na hiyo maarufu mkubwa sana.
Okay.
Kwa mfano wachezaji wao wakubwa wamekuwa wakishtumiwa kwamba wanakuja wanazungumza kama wanafanya biashara, lakini vile vile hii kimkakati, unajua kuna dhana ya diplomasia ya sasa hivi, kuna kitu kinaitwa DIME.
Ndio.
Nishawahi kusema mara nyingi hapa kwamba DIME ni mkakati wa taifa kwenda kutafuta fursa, kwenda kutafuta taarifa za kimkakati. DIME maana yake inamaanisha ni diplomacy, information au intelligence, military na economics. Yani watu wanapodeploy watu wao. Hivi kwa mfano ulipokea nikuulize kitu kimoja. Tunataka labda taarifa kwa nini labda kwa mfano China wanaendelea. Si ndio? Au labda kwa nini kwa mfano labda Marekani labda wanaendelea. Maana ni kwamba maendeleo yao, kumbuka wana taarifa ambazo wanazifanya zinawasaidia kuweza kufanikiwa. Si ndio? Tutakubaliana. Kwa sababu maendeleo ni taarifa. Sawa? Au tunataka labda kuweza kuwekeza katika nchi fulani. Hatuwezi kwenda kuwekeza kama hatujapata taarifa za kimkakati kwanza.
Lazima tupate taarifa. Ndio.
Okay, tunataka kwenda kulijua soko labda la India. Lazima tutafute taarifa za kwa hiyo sasa unaenda kudeploy watu wako kwenda kutafuta taarifa na kuangalia mielekeo hiyo ya kisiasa au ya kiuchumi.
Intelijensia.
Kwa hiyo kazi kubwa ambayo inaitwa kwenye DIME kwamba diplomacy, intelligence au information, military na economics. Ni dhana ambayo pana ambayo imekuwa imetumika kwa lengo la kuweza kulinda maslahi makubwa ya taifa.
Sawa bana. Kwa hiyo bwana, iko hivyo kwa mujibu wa waziri yule ambaye nimemtaja kutoka pale Ghana. Anaitwa waziri wa teknolojia ya Ghana, anaitwa Sam George. Yes, amechukua hatua hiyo. Nafikiri Kenya pia imeendelea kutrend. Bwana, tazama taarifa nyingine. Na moja jambo kubwa ni kuhusiana na mkutano ule wa usalama pale Munich, sio?
Ndio kabisa.
Unaendelea, viongozi wa dunia wako kule, sio mchungu, wakijadili masuala mbalimbali kuhusiana na dunia, sio? Viongozi wa dunia bwana wanaendelea kutoa hotuba zao pia katika mkutano wa usalama pale mjini Munich.
Kabisa.
Jambo linalozungumzwa kubwa ni